Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Dr. Suleiman Jafo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kaka yangu Hamza, Katibu Wakuu mliopo, Naibu Katibu Wakuu, wakuu wa idara mbalimbali kutoka ofisi zetu zote ya Zanzibar na huku bara, maafisa kutoka serikalini, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa uhai, afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo kwa lengo la kuongea na wanahabari juu ya sherehe za miaka 58 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ndugu viongozi wenzangu na ndugu wanahabari, naomba pia niwashukuru kwa kuridhia kwa pamoja kuwa na mkutano huu muhimu waandishi wa habari ili kuweza kutoa taarifa ya pamoja ya maandalizi ya ushiriki wa maadhimisho haya ya miaka 58 ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar yanayotarajia kufanyika tarehe 26 mwezi Aprili mwaka huu 2022 hapa jijini Dodoma. Kama mnavyofahamu, maandalizi ya sherehe ya miaka 58 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar yanaendelea vyema. Sherehe hizi kitaifa zitafanyika siku ya Jumanne tarehe 26 mwezi Aprili mwaka 2022 katika ukumbi wa mikutano ya Jakaya Kikwete, yani Jakaya Kikwete Convention Center hapa Dodoma. Mgeni rasmi katika sherehe hizi atakuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika maandalizi ya sherehe hizi, ngazi za wataalamu na ngazi za watendaji wakuu kwa kushirikiana na Sekretarieti ya Mkoa wa Dodoma inaendelea kukamilisha maandalizi ya kufanikisha sherehe hizi. Lakini aidha, sherehe hizi zitafanyika kwa uzinduzi wa andiko, yaani kitabu la historia kinachohusu historia ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na kongamano hili litafanyika hapa Dodoma na litawashirikisha wadau mbalimbali wakiwemo viongozi waliopo madarakani na wastaafu, wanasiasa mbalimbali, wanazuoni na wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na wananchi mbalimbali watakaoalikwa kushiriki katika kongamano hilo kutoka Tanzania na Zanzibar. Ndugu wanahabari, leo tuko hapa kutoa taarifa kwa pamoja ambayo ni kuashiria kuanza rasmi kwa shamra shamra za sherehe za miaka 58 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na ndiyo maana tupo mawaziri watatu kama mnavyotuona. Kwa pamoja ndio tunaoratibu sherehe hizi, ambao ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Suleiman Jafo, lakini pia Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, ambaye ni mimi, lakini pia Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais kule Zanzibar, anayehusika na masuala ya sera, uratibu na Baraza la Wawakilishi, ambaye mnamuona hapa. Na sote kwa pamoja tunatoa taarifa hii kwa umma kuhusu maadhimisho ya 58 ya muungano wetu kwa niaba ya Ofisi ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Ofisi ya Makamu wa Pili wa Serikali ya Mapinduzi, Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na katika sherehe hizi kutakuwa na wageni waalikwa mbalimbali ambao watashiriki nasi kwenye shughuli za kuanzia wiki hii la Muungano mpaka kilele, ambapo miongoni mwao ni viongozi wakuu wa kitaifa wastaafu, viongozi wa bunge na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wa mahakama, viongozi wengine wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa na vyama vya wafanyakazi na wanafunzi wa shule na shule za sekondari na vyuo katika hapa mkoa wa Dodoma. Hali kadhalika tunatarajia uwepo wa viongozi kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na viongozi wote hawa wako tayari na maandalizi ya ushiriki wao yako tayari. Ndugu wanahabari, Mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Maadhimisho ya Sherehe, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa ameridhia kuwa mikoa, taasisi za serikali na vyombo vyote vya ulinzi na usalama viadhimishe maadhimisho haya kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii katika maeneo yao ya karibu au vikosi na kambi zao, kama vile kufanya usafi, kupanda miti na kutoa huduma za afya. Kitendo hiki adhimu kitaleta hamasa kubwa, umoja na mshikamano na kuenzi muungano wetu kwa heshima na taadhima kubwa. Aidha, naomba nitoe wito na mwaliko kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma kujitokeza kwa wingi katika ushiriki wa maadhimisho haya kwa siku ya tarehe 26 mwezi huu wa 4 mwaka 2022. Wananchi mnaombwa kuwahi siku hiyo pale katika ukumbi wa Jakaya Kikwete saa 12 asubuhi. Bila kusahau niwakumbushe kwamba kutakuwa kuna burudani mbalimbali ambazo zitatolewa na vikundi mbalimbali vya sanaa vya hapa nchini, na pia watu wote bila kujali imani, itikadi zao na shughuli zao, basi kwa siku hiyo watoe muda wao kwa ajili ya siku hii maalum sana katika kuenzi sherehe zetu za Muungano. Ndugu wanahabari, nipende kuwashukuru kamati ya maandalizi ya sherehe hizi za miaka 58 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ikiongozwa na makatibu wakuu na ofisi zote hizi tatu kwa maandalizi mazuri na yenye mafanikio mazuri yatakayojenga umoja na mshikamano wetu. Hali kadhalika niwashukuru na ninyi wanahabari kwa kuitikia wito wa kuja kuongea nasi kuhusu sherehe hizi. Kwa ujumla, sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu tunawashukuru sana wanahabari. Tuendelee kushiriki katika shughuli hizi, na kauli mbiu yetu ya sherehe hizi itatolewa rasmi na Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe, lakini kwa leo ni wasihi tu Watanzania wote tushiriki sensa na anwani ya makazi kwa maendeleo yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.